Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mimi ni Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Tuko katika kipindi cha Noeli. Ni kipindi ambacho tunaadhimisha na kusherehekea sikukuu kubwa kabisa ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo duniani. Huyu ndiye nabii aliyeahidiwa, huyu ndiye Masihi, huyu ndiye nafsi ya pili ya Mungu, Emanueli, Mungu pamoja nasi. Amekuja duniani kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu. Ni kipindi ambacho watu popote duniani wanakisherehekea kwa nguvu kabisa. Watu wamejiandaa kula vizuri, watu wamejiandaa kuvaa vizuri, watu wamejiandaa kwenda likizo na kadhalika. Yote hayo ni mema, lakini niombe tunapoadhimisha sikukuu hii tutilie mkazo swala la kiroho, kwa sababu ndio chimbuko la sikukuu hii. Pende kuwa karibu zaidi na Mwenyezi, kila mmoja kwa imani yake. Tupende kusali zaidi kama wanavyotuagiza viongozi wetu, na kwa wale wenye masakramenti tupende kupata sakramenti ambazo zinatusaidia kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Pamoja na kuwa ni kipindi chenye neema nyingi sana, niombe pia tuwe waangalifu. Najua kishawishi cha matumizi makubwa ya fedha ni kikubwa sana. Niombe basi tuwe waangalifu, tukisherehekee tutumie pesa zetu vizuri, kwa sababu mwezi Januari kuna mengi yanasubiri. Kuna swala la ada ya watoto, si wengine, kuna swala la kilimo. Hayo yote ni mambo ambayo yatahitaji fedha. Lakini pia niombe sana tusije tukatumia kipindi hiki kujifurahisha na kupitiliza, tukaanza kuwa walevi mno, tukaanza kububana tena, tukaanza kufanya mambo ya ovyo ambayo haifurahishi jamii wala haimfurahishi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wale ambao mnasubiri kwa hamu kipindi hiki ili mfanye mambo ambayo hayafanani, naomba mwache kabisa, badala yake tufanye mambo mazuri yatakayofurahisha Mwenyezi Mungu. Nawatakieni siku njema ya Noeli na mwaka mpya. Na katika kuadhimisha sikukuu hii, naomba tuwe watu wa kiasi. Kiasi katika kila kitu. Kiasi katika kula, kiasi katika kunywa, kiasi katika kutembea tembea. Tukumbuke kwamba hii ni sikukuu ya familia, tupende kusherehekea pamoja na familia zetu. Naomba sana. Na wale wenye tabia ya kuvizia wenzao na kwenda kwenye sherehe na pia kuwaibia, naomba waache kabisa. Na naomba wale ambao tuna tabia ya kulewa na kuendesha koda koda na magari kwa fujo barabarani na kuleta ajali, tuache kabisa, ili tuweze kuisherehekea vizuri na tuimalize su. Nawatakieni kila jema na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante sana.